Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Ni furaha kuweza kuungana nawe siku kama hii ambapo kuna mengi ambayo tumekuandalia. Kwanza tukianza na hali ilivyo katika hospitali ya Kenyatta. Mimi ni Mashirima Kapombe, asante sana kwa kuungana nami. Tunaanza hapa jijini Nairobi ambapo bodi ya usimamizi wa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta imetoa taarifa rasmi kufuatia sakata iliyoenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu dhulma kwa wanawake ndani ya hospitali hiyo. Kwenye taarifa iliyotiwa saini na mwenyekiti wa bodi hiyo Mark Bor, imepitishwa kwa kauli moja kwamba usalama uimarishwe hospitalini humo kupitia usaidizi wa kampuni binafsi zinazotoa huduma za usalama hapa jijini, pamoja na ombi kwa polisi kuongezwa katika hospitali hiyo. Aidha, taarifa hiyo imedokeza kwamba uchunguzi unaendelea kwa makini kabisa ili kubaini na kuwachukulia hatua za kisheria wahusika kwenye unyama huo uliokemewa na Wakenya kote nchini. Imepitishwa vile vile kwenye kikao cha bodi hiyo kwamba kina mama waliojifungua na ambao watoto wao wanahitaji uangalizi maalum katika vyumba spesheli vya kuwatunza watoto wasogezwe karibu na watoto wao kwa urahisi wa kupata fursa ya kuwanyonyesha. Tukielekea katika maeneo ya Nakuru, wakili mmoja katika kaunti ya Nakuru ameshtakiwa kwa kupokea pesa kwa njia zisizo halali. Maureen Njeri Moirore alikamatwa hapo jana kwa kupokea shilingi milioni 3.8 kutoka kwa Chandrakant Lalji Shah alipodai kuuza kipande cha ardhi. Mshtakiwa alikana mashtaka hayo mbele ya hakimu Liz Gisheha. Njeri ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho.
With the intent to fraud, you obtained Chandrakant report.
Mwaka huu. Pokea maniongo mami. Jua kama kinachostahili ndio tumike. Natoa maniongo.
By false pretense that the particulars are.
Tukisalia Nakuru, mwanamume mmoja amekamatwa katika hospitali ya Nakuru kwa kudai kuwa mfanyikazi wa hospitali ya umma huko Nakuru. Mshukiwa alikamatwa alipokuwa akijaza stakabadhi za mwanafunzi katika hospitali kuu ya Rift Valley General akijidai kuwa daktari. Afisa mkuu wa hospitali hiyo Daktari Joseph Mburu amesema mshukiwa alikuwa na vifaa zaidi alivyotumia kuwahadaa wagonjwa kuwa ni mfanyikazi katika hospitali hiyo. Aidha, si mara ya kwanza kwa mshukiwa kukamatwa kwa ulaghai wa aina hiyo. Awali alikamatwa kwa kujaza fomu za P3 bila idhini.
Akanipeleka huko, akaniambia nikae hapo, akaniitisha form. After that akachukua form akatoka nayo, sijui kwenye alienda. After like 10 minutes, 10 minutes akarudi, akakuja akaanza kunijazia form, akanijazia, akanijazia. Sa huko juu ya form headline ilikuwa imeandikwa daktari ndo anafaa kuijaza. Huyo mjamaa akaniambia nijaze, nikamwambia a a, wewe ndo unafaa kujaza hii, uandike jina yako whether you are male or a female.
This particular imposter has been arrested before, presented to the law courts, but somehow he found his way out and he has continued the criminal activities that have been alleged that he deals with.
Kwingineko, wazazi waliojawa na ghadhabu walizua vurugu na hatimaye kumfurusha mwalimu wa shule ya chekechea ya Ndikir katika kaunti ya Samburu kwa madai ya kuwa yeye huwa mlevi kazini. Wazazi hao waliitia kufuli milango ya shule hiyo na kuwaondoa watoto wao hadi serikali ya kaunti ipate suluhu. Aidha, wazazi hao wanadai kuwa mwalimu wao aliondolewa ghafla na kuletewa huyu ambaye wanadai kuwa ni mlevi ambaye awali walikuwa wamemkataa.
Hajafungua shule mpaka leo. Hajafungua shule. Hajafungua shule mpaka leo. Tunataka mwenye alipelekwa hapa. Ule jamaa wetu wa mbele, mwalimu wetu wa nursery alipelekwa Secretary Nursery School. Tukaletewa mlevi. Na huyu mlevi anatoka hiyo kijiji mwalimu wetu alipelekwa. Huyu akaletewa sisi mlevi mwenye tulifukuza hapa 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 hapa. Tangu wiki mbili Wiki mbili hatuna mwalimu, hatujaona. Alafu mimi nitoa bibi yangu, jamaa mwingine atoa bwana kuja asomeshe watoto, na hakuna kitu tunashika, hatuna mishahara. Mwenye anashika mshahara ako nyumbani, ako ziara yake. Alafu mimi natoa bibi yangu, mwingine atoe bibi yake kesho, mimi nitoe mwalimu tena kesho, ng'ombe yangu iende, na tumetoa watoto wande wote wameenda shule.
Tunaona iko shida yei watoto nyinyi, naona hatuna mwalimu, na mwalimu ile alikuwa mbeleni ni mtu mzuri sana, anasomesha watoto, nasomesha watoto mzuri. Sasa hiyo mwalimu wakati nafunguliwa sukulu napelekwa darasa, naletea sisi kondoo, naletiwa sisi kondoo, hata yeye mwenyewe hajui kuenda, hata yeye mwenyewe hajui kukula chakula, hata sijui nafikiri wakati narejea nyumbani hajui nyumba yake. Alafu tajua kweli kufundisha watoto? Hapana, hajui. Kwa hivyo tunataka yule mwalimu alikuwa yetu arudishiwa sisi.
Mimi ndo nasomesha watoto, ninaenda maji, ninaenda kuchota maji kuleta watoto kwa nyumbani, ninakuja kusomesha watoto kwa shule. Tuko na shida sana kwa sababu ya hao watoto wadogo wadogo. Hata nyinyi mnaona na hao wazazi. Tunataka mtuletee mwalimu wetu. Tumeletewa mwalimu ambayo mlevi. Hatutaki na hatutaki. Tunataka mwalimu wetu tu aturudishie. Hatuna choo, tunapeleka watoto kwa msituni. Sasa tuko na hiyo shida sana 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 sana.
Wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kibabii huko Bungoma walizua rabsha kwenye kile kinachoripotiwa kuwa ni mgomo wa kupinga kuhamishwa kwa mkuu wa shule hiyo. Kwa mengi zaidi, huyu hapa Robert Wanyonyi.
Tukiwa hapa mbele ya lango ya shule ya upili ya Kibabii Boys High School hapa katika kaunti ya Bungoma, na vile ambavyo inaeleweka kwa sasa ni kwamba mnamo usiku wa kuamkia leo kumetokea machafuko hapa katika shule hii, huku wanafunzi wakifanya mgomo kwa kulalamikia mambo fulani fulani. Lakini wakati tumewasili hapa ni kwamba shule imefungwa na wanafunzi wako ndani, ingawaje tunaambiwa kwamba shughuli za kawaida zinaendelea, lakini unavyoangalia ni kwamba kuna wanafunzi tu wamesimama pale, kama mpiga picha anaweza onyesha kidogo. Usimamizi wa shule umesema hakuna mwandishi wa habari ambaye anatakikana kuingia pale, na lango limefungwa. Wazazi wamefika hapa kwa wingi kutaka kujua hatima ya watoto wao, manake wengi wanasema kwamba watoto wao bado mpaka sasa hawapatikani, hawajulikani mahali waliko na wana wasiwasi, ndiposa wamefika hapa ili kutaka kupata idhibati kutoka kwa shule mambo yanaendelea kivipi. Na unakumbuka tena kwamba ni shule ambayo hivi majuzi imepata mwalimu mkuu mpya ambaye ameingia hapa, hajamaliza hata wiki mbili, na ndiposa maneno yametokea namna hivi. Sasa niko hapa na baadhi tu ya wazazi ambao wamewasili hapa katika shule hii, labda watuelezee yapi ambayo wamepata kutathmini kutokana na hali hii ya shule hii ya Kibabii. Tueleze, takushikia.
Okay, sawa. Mimi kwa majina naitwa John Shundu na niko na mtoto form 4 ambaye nilikuwa nimekuja tu kwa shughuli zingine asubuhi. Niliamkia hapa saa 1, lakini kufika kwa gate nikapata kwamba watoto walikuwa wamefanya strike usiku na sikuwa nimejua ni nini, isipokuwa tumekaa hapa, hata mimi nimeingia ndani nikacheck mtoto wangu hayuko, ingawa tunaambia watoto wengi walilala nje na wengine hata ndio wanaingia moja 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 moja, lakini wangu hajapatikana. Ni hayo tu.
Umepata habari kivipi kwamba mtoto wako hapatikani? Umeuliza nani?
Nimeenda ndani ya shule nikaenda mpaka kwa darasa kwa sababu walikuwa wanachukua roll call, na nikapata wanafunzi wenzake wakaniambia kwamba mtoto hayuko, hajapatikana, ingawa alikuwa usiku. Lakini saa hii asubuhi mpaka wakati huu hajapatikana.
Na je, kama wazazi mmepata habari zozote kutoka kwa wasimamizi wa shule kuhusu hatima ya watoto ambao bado hawapatikani?
Hatujaambiwa lolote isipokuwa tunaambiwa tu tungoje, tusubiri tuone kama watarudi basi. Yeah.
Na je, wakati sisi tumefika hapa wanahabari pia tumepata kuingia ndani ili tupate tu kujionea hali vile ilivyo, labda tupate maelezo, lakini unavyoona nyuma yangu ni kwamba lango limefungwa na wamesema hakuna mwandishi ambaye anakubalika kuingia hapo. Sijui kama huyu mzazi unaona hali hiyo ni nzuri, kama shule ina habari yote kupeana, labda ni kwa nini wanazuia vyombo vya habari wasipate kuingia ndani?
Sioni kama hiyo ni uhaki, kwa sababu kama kumekuwa na ghasia usiku na watoto walifukuzwa, wengine walichapwa na maaskari, hata tunasikia wengine wako police station, wengine wanarandaranda kwa barabara, hatujui ni kiasi gani hiyo strike ilikuwa. So ni heri wangewachilia nyinyi muingie huko, ndipo maybe mnaweza kupata habari ile kamili, nanyi pia sisi wazazi tupate kwa nyinyi habari.
Naam, na la mwisho labda kutoka kwangu kabla niende kwa mwingine, wewe unaona kwamba Mgomo huu umesababishwa na nini haswa?
Haswa sijaelewa sana kwa sababu mpaka asubuhi hatujaelezewa chochote. Hatujapata habari yoyote kuhusu strike imekuwa ya nini. Hatujapata habari kutoka kwa mtu yoyote.
Naam, tupate mzazi mwingine, labda tueleze majina yako na umefika hapa kujionea hatima ya mtoto wako, umempata?
Kwa majina naitwa Catherine Wafula. Nimeweza kufika hapa kutafuta mtoto wangu. Nilisikia hii habari jana usiku kwa mtandao wa WhatsApp ya kwamba kuna strike Kibabii.
Tueleze labda umepata habari kwamba ni nini ambacho kilisababisha labda wanafunzi kufanya mgomo huo?
Vile nimeulizia, mtoto ananielezea ya kwamba kulikuwa na mambo kadha wa kadha kati ya watoto. Sasa wakati walikuwa wanataka kusuluhisha, I think principal aliita nini, the anaitwaje, yeah, I think the head boy, yeah?
Kiranja.
Ya kiranja mkuu. Wakati alimuita akatoka huko na akatoka huko na group ya wengine wakidemonstrate, wakipasua nini vioo hivyo hivyo. Sasa hawa nao wakakuwa scared, wakaanza kutoroka. Ya hiyo ndio habari yenye okay, nimesikia so far, sijasikia undani ni nini ilikuwa haswa kiini ya hii shida. Yeah.
Na wakati Kiranja alipoitwa, kiranja mkuu alipoitwa kwa ofisi ya mwalimu mkuu, nasikia kwamba kulitokea vurumai na wakapata kupigwa pale. Sijui kama wazazi mmepata habari hizo ndizo ambazo zilisababisha watoto sasa kuanza mgomo ambao unaendelea kwa sasa.
Okay, hiyo ndio habari pia sisi tunataka tujue haswa ni nini kilikuwa kiini cha principal na kiranja kukuwa na fracas ndiposa ika result into all these, but so far hatujaambiwa lolote, tuko tu hapo hivyo in dilemma.
La mwisho unasema nini kuhusu hatujaingia ndani kupata tathmini ya mambo vile yalivyo. Nasikia hapo ndani wanafunzi wanaanza kuongeza sauti, wanasema wangependa waandishi wa habari wapate kuingia ndani. Unaona kwamba kuna habari ambayo inafichwa ama namna gani?
Huenda kuna nini, okay, habari siwezi nikaelezea, lakini huenda kuna nini habari. Kwa hivyo mimi ningeomba administration ingeallow nini wanahabari waingie ndani, ndiposa kila mtu aweze kuelewa haswa ni nini kilikuwa kiini or chanzo cha nini shida hii. Yeah.
Na labda mzazi wenao tueleze labda una habari gani kuhusu mgomo huu, labda una habari zozote ambayo chanzo chake ilikuwa ni nini ndiposa wanafunzi wakaanza kuhusika na mgomo huu ambao unaendelea kwa sasa?
Okay, kwa majina naitwa Spencer Wasike. Nimekuwa hapa Kibabii, niko hapa Kibabii University na niko na ndugu yangu hapa ndani. So jana jioni around saa 5 wanafunzi walianza kupiga mayowe huko ndani, nami nikajaribu nikiwa kule hostel niangalie ni nini inaendelea. Kuperuzi peruzi hivi nje, nikaona wanapasua vitu huku ndani na wanafunzi wengine wakaanza kutoka nje jana saa 5, ambacho ni kitu hakiruhusiwi kabisa according to the management of the school. Mwanafunzi hafai kutoka nje saa 5 usiku. So baada ya hapo nimejaribu kufuatilia mahali ndugu yangu yuko, mpaka saa hii ni simu tu inapigwa with different numbers, akisema ako town, ako town, nikuje nifuatilie nini inaendelea hapa ndani shuleni. Na cha kushangaza tumefika kwa gate tukaambiwa hakuna kuingia huko ndani. Pia sisi maybe tusubiri watoto wafike shuleni ama wafike kwenye lango kuu ndio tuingie nao ndani.
One alitoka hivyo hivyo tu kinyasa nini, na nimejaribu kuhoji mtoto, nimeingia mpaka ndani, mtoto anaeleza hii strike ni kama chairman na principal Nyako ni kama hawaelewani vizuri kwa board, so ni kama pia chairman alikuwa anataka kupigwa transfer.
Chairman wa board.
Hapo ndio nimesikia mtoto akinieleza, na ukiangalia hii strike sasa imeorganiziwa na form 4s ndio wamekuwa chanzo sana. Usiku walikuwa wanaambia form 1 msitoke nje, mbaki kwenye dorm, wale walibaki ndani, na ilipofika after preps wakirudi hivi ndio hao wakaanza siasa, wakavunja canteen. Sasa ndio hiyo harakati, mwalimu akaitisha askari wakakuja. Wakati askari walikuja, ndio sasa wanafunzi, kuna wale form 4, form 1, form 2, 3 wale waliruka kinye, wengine walikuwa wanaingia university wapi, hata kuna wengine sasa bado wako majumbani kule ndani. Ingekuwa na mpangilio na angeeleza hata kama sisi wazazi pia tuhusike na hizi matransfer. Yeye amezifanya tu kulingana na wizara yake, na ndio hizi zinaleta shida. Hii shule imekuwa shule mzuri sana, tujaishuhudia migomo migomo. Sasa hii transfer wanaweza leta principal mwenye ako chini, Sisi pia wazazi wangetuhusisha, angefanya vitu tu hivyo na kutuacha. Sasa si wazazi waona tumelipa school fees ya form 1, naona watoto sasa wasomi. Tungesema angeitisha pia ikuwe na kikao, si kupiga tu transfer kila mahali.
Na mpaka sasa ni kwamba tunazidi kubakia hapa ili tuzidi kupata habari zaidi za kina, hata kama ni kwa uchache, kuhusu chanzo cha mgomo huu na vile maneno yanavyoendelea. Manake mpaka sasa ni kwamba hali bado ni mshike mshike ndani ya shule hii. Tutazidi kubakia hapa ili kuwaletea mengi zaidi kutoka katika eneo hili. Kutoka kwangu, mimi ni Robert Wanyonyi.
Naam, tukirejea hapa jijini, kiranja wa walio wachache katika bunge la taifa Junet Mohamed amewataka wabunge wa muungano wa NASA kususia mkutano wa hapo kesho wa kuwasilisha hoja ya kutokuwa na imani na wabunge wanne wa chama cha Jubilee ambao wakuu wa chama chao wanataka waondolewe kwenye kamati za bunge. Junet anadai kuwa Ikulu imekuwa ikiingilia majukumu ya bunge. Wabunge Alfred Keter wa Nandi Hills, Silas Tiren wa Moiben, James Gakuya wa Embakasi North na Kangogo Bowen wa Marakwet East walikaidi amri ya wakuu wa Jubilee na kuwania nafasi za wenyekiti na manaibu katika bunge la taifa licha ya chama kupendekeza wabunge wengine.
Communicated to our members today through a memo, through a letter, the members in those three committees, Agriculture Committee, Environment Committee, Labor Committee, and Broadcasting Committee. They are four. And we have informed them that they have exercised their mandate under Article 179 when the day they conducted the elections of the committee chairs and vice chairs. So there is no business to be transacted tomorrow unless there are other agendas for the committee. But for us, the election of committee is over. The committees are already doing induction in Mombasa, all the committees. So our members will not participate in an illegality to remove people who have been elected into office in accordance with the Constitution and the standing order. And secondly, you already know there is a court order that's in force that has stopped members from being whipped from those committees. So we have communicated to our members in writing, which I will give you a copy as the whip, and we have told them not to participate in an illegality.
Tukisalia na siasa, chama cha Jubilee kinamuunga mkono Edith Nyenze wala sio chama cha Wiper katika uchaguzi mdogo wa Kitui Magharibi. Mwenyekiti wa chama hicho kaunti ya Kitui, Daktari Caxton Munyoki, amesema hatua yao ni ya kuhakikisha malengo ya maendeleo ya marehemu Francis Nyenze yanaafikiwa. Edith Nyenze ambaye ni mkewe marehemu alishinda tiketi ya chama cha Wiper huku mpinzani wake wa karibu Maluki Mwendwa akiapa kumuunga mkono.
We are aware that Mrs. Nyenze has been a very strong supporter of the husband's efforts in improving the lives of people of Kitui West. And it's only logical that Jubilee Party looked at it in the positive side by identifying Mrs. Nyenze and supporting her to complete the projects which the husband had started. Therefore, it's only fair that we clarify that it's Jubilee's strategy not to support a candidate for the by-election as a way of putting our house into order in preparation for 2022.
At the end of the day, the issue was not for me to win the seat and become MP to go sit in Parliament. For me, the issue has always been to help the people of Kitui West develop. I therefore would come together with anyone whose agenda is that. As far as I have seen, the only manifesto that I have seen is of my able opponent. And therefore, I would support her, I would support Wiper, and I would support NASA to get this seat.
Kwingineko, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku na seneta wa kaunti ya Narok Ledama Olekina wameapa kuunganisha jamii ya Wamasai. Wawili hao wamepuuza tofauti zao na kukariri hoja ya viongozi waliochaguliwa kutimiza ahadi zao walizoweka kwenye kampeni za uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8 badala ya kuwagawanya Wakenya. Lenku amesema kwamba chama cha Jubilee kinadaiwa mengi na Wakenya na ni fursa kipewe nafasi, ni wakati kipewe nafasi ya kutimiza ahadi hizo, ingawa hakupinga hoja Ajenda ya majadiliano, Ledama naye amesisitiza hoja ya jamii wa Masai kuacha kutumiwa kwa rasilimali zao kupitia viongozi wake.
Ile maneno ya sectionalism, kusema Ildamat, kusema Irkeekonyokie, kusema Irpurko, kusema Ildamat, kusema Loitai, kusema Siria. Sasa tumekuja kubury, we have come to bury that element of sectionalism.
Kenya has a myriad of issues to be addressed. We want to have those issues addressed, which will be addressed. But the unity of the country, the country moving forward, politics being put aside is paramount for now. People are asking, where are the development promises politicians promised us? My brother promised the people of Narok a number of things. I would imagine water, roads, development, progress, and all that. That's what I did in Kajiado. So here we are talking about unity and progress and development. And we are saying, let politics for now take a back seat. Let development take a front seat.
Maasai land must be protected. We are going to join hands with the governor of Kajiado, His Excellency Ole Lenku, the governor of Narok County, His Excellency Ole Tunai, the governor of Samburu, His Excellency Kasaine, and all the senators who represent Maasai communities, so that we can be able to put an end to the selling of lands in Maasai region.
Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya marekebisho ya katiba na jaji mstaafu wa Afrika Kusini Johann Kriegler amewahimiza mawakili kutimiza lengo lao la kisheria. Kriegler alizungumza kwenye kongamano lililowaleta pamoja mawakili humu nchini kutoka kanda ya Afrika Mashariki ili kuzungumzia zile kesi mbili zilizowasilishwa mahakamani za kupinga uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta. Mwanahabari wetu George Maringa alihudhuria kongamano hilo na ana maelezo zaidi.
Bila shaka tupo katika mkahawa wa Hilton ambapo mawakili wamekongamana ili kujadili masuala kadhaa. Kwa Kiingereza inaitwa The Law Society of Kenya Colloquium, ambapo mawakili wameungana na tumekuwa naye aliyekuwa msimamizi ama mwenyekiti wa IEC ambaye ni Kriegler, Johannes Kriegler, na amekuwa hapa kutuarifu mengi, na hivi sasa nitazungumza na wakili Ahmed Nasir kutuambia mengi kuhusu ambayo yamezungumzwa. Thank you very much, sir, for joining us on KTN News. Now, Kriegler has basically commented or talked about politicians using judicial processes to achieve political solutions. What's your take on that?
I think, I mean, this is a judge who is very familiar with our process. I mean, he was the chair of a commission that looked into the post-election issues in 2007. He have made recommendations that informed our election laws. So I think the point he's raising is that although there is an element of a legal process when someone loses an election, what he was criticizing is that politicians manufacture claims. They manufacture grievances, which are of political nature, and then they go to court. So I think what he was saying is that this concept of politicians going to court as a matter of course, even when they don't have a proper legal grievance, is what destroys the political system of a country. And it's a valid point.
Okay.
Yes.
Now, being a lawyer that represented the President Uhuru Kenyatta in 2013 and 2017, you after the election was nullified, the petition, the election of Uhuru Kenyatta was nullified, you said that this was a political decision that was made. Do you augur or agree with what the Kriegler was saying?
Absolutely. I mean, we didn't make the statement or the submission that the judges make a political decision lightly. I mean, when you look at that case, the evidence that was adduced by the petitioner and then the judgment by the court, we are more fortified. We are vindicated in our view that what the court, Supreme Court, the decision it reached was purely a political decision. It was not legal because there was no legal basis really for invalidating the election of 8th August 2017. Yes. And I mean, the point Kriegler raises actually, is in tandem with what we said, in that most of the times he said that when politicians bring issues that are political in nature, the court inevitably will give a judgment that's political in nature too. Yes.
And finally, sir, what are the recommendations or you think should be done to improve the judicial system in the country that seems to have be hitting the rocks from either side of the political divide?
Actually, we have the best laws in this country. The IEBC Has done a wonderful job. And I say this because I've done some election petitions where we have opened those servers, where we have opened those machines, where we have done a recount, where we have gone through every document that the election process was employed. And in remote parts of this country, like in Mandera North, and I can tell you it's amazing because that election was conducted so well. The mistakes were so few. Of course, there were small mistakes here of small numbers, 1, 2, 3. But it's amazing. I mean, amazing. If you look at the election petitions that were, only one has succeeded in Kenya. And that one has succeeded because of qualification of the candidate. But in terms of us systematic or systemic mistakes, there is absolutely zero. And I think when this process comes to an end, it will vindicate the point we raised all along, that the Supreme Court really invalidated the election for other consideration other than the law. Yes.
Thank you very much, sir, for joining us. Asante sana. Go back to the session. Hivi sasa nitazungumza na Kamotho Waiganjo ambaye ni wakili wa kikatiba na kutueleza mengi kuhusu ambayo yamesemekana kule ndani. Thank you very much for joining us, Mr. Kamotho. Mr. Kriegler or Justice Kriegler specifically condemned the lawyers and told them to advise their clients that even as they are obtaining legal solutions, it shouldn't be done to vindicate or to obtain political solutions. What's your take on that?
I think the reality is that Kenyans have, over time, encouraged by lawyers, I think, had a very naive assumption that the law has the capacity to solve what are essentially social and political problems. And I think what Justice Kriegler was saying is that the law has taken us as far as the law can take us. If you remember, we did some fundamental reforms in 2016 before the 2017 elections. We changed the Electoral Commission. We changed the law on transmission of results.
Naam, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, tunapumzika kidogo.